Okay, karibu tena kwenye kipindi kingine cha siku ya leo. Kipindi chetu kizuri kabisa, tunaenda kujifunza kusoma. Tunaenda kujifunza kusoma. Naomba uwe makini kabisa leo ukajifunza kusoma vitu hivi hapa ubaoni, na tutaenda kuandika kama vilivyochorwa hapa. Kusoma. Tuna herufi zetu hizi hapa, tutaenda kuziimba au kuzisoma. Pa, pe, pi, po, pu. Narudia tena. Pa, pe, pi, po, pu. Hiyo ndo pa, pe, pi, po, pu. Maneno mengine ni nya, nye, nyi, nyo, nyu. Narudia tena. Nya, nye, nyi, nyo, nyu. Baada ya kujifunza kusoma pa, pe, pi, po, pu na nya, nye, nyi, nyo, nyu, na uangalie jinsi zinavyoandikwa kwa makini kabisa. Lakini sasa tuna picha zetu zipo hapa, picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu. Picha hii yenyewe inaitwa pipa, na tunapata hilo neno kwenye herufi zetu za hapa tulivyojifunza hapa juu. Pipa. Hii ndo P na hii ndo pa. Kwa hiyo tutaandika hapa pipa. P, P, pa. Okay? Tunaona kuna picha yetu hapa nyingine. Hii ni pipi. Na pipi tunaona ni P, P. Kwa hiyo naandika P ya kwanza na kuja P ya pili, kwa sababu inatamkwa mara mbili. P, P. Kwa hiyo naandika, narudia mara mbili. P, P. P, P. Hii ni pipi. Picha yetu hapa ni nyanya. Na neno nyanya tunaandika kulingana na herufi zetu tulivyojifunza hapa juu. Nya, nye, nyi, nyo, nyu. Nya ni hii hapa. Tunaandika hapa ni nyanya. Nya, nya. Nya, nya. Asante sana kutazama kipindi hiki. Naomba usikose kusubscribe channel hii, kulike na kushare, yani kuwashirikisha jamaa, ndugu na marafiki. Lakini usikose kutoa comment au maoni yoyote yale. Lakini usikose kujiunga na grupu la kujifunza la watoto, ambapo mzazi wako anajiunga kwenye grupu hili, anaweza kupata link ya video ya kipindi fulani. Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu, jina langu hapa. Yes.